Zaidi ya hospitali 600 chini ya muungano wa hospitali za kibinafsi nchini zikiwa zimesitisha huduma za bima ya SHA kwa siku 3 sasa na kupelekea wagonjwa wengi kuhangaika kwa kukosa huduma. Hivi leo Waziri wa Afya Deborah Barasa alifika mbele ya bunge la Seneti, lengo kuu likiwa kuweka paruanja changamoto zilizoko katika mpango wa SHA. Maseneta wakimtaka kueleza jinsi wizara yake inapania kumaliza utata uliopo kati ya mpango wa SHA na hospitali za kibinafsi.
Now that the president told us that if we remove that capping, that if all of us pay according to our abilities, we will end the specter of harambees to raise money for healthcare in this country. Can the cabinet secretary standing here before the Senate today confirm to us that there is no family in this country that has planned a harambee for this weekend to get payment for a loved one to obtain healthcare, including that baby Ariana, Honorable Speaker? Can she confirm that to the country? And if she cannot confirm, then she should be gentle enough, she should be kind enough to tell us today that this thing is not working, that we should go back to the wisdom of Sifuna when we were having this conversation in this house.
Waziri huyo akikiri kuwa ni ukweli wanakumbwa na changamoto kulipa deni katika hospitali hizo, ila akasema wanaandaa mkutano na hazina ya kitaifa pamoja na muungano wa RUPHA ili kutatua utata huo.
NHIF debt. And so what we have done is, together with the Social Health Authority team, is having routine meetings to see how we can have a payment plan for their NHIF debt. We are engaging Treasury, we are engaging various MDAs that were involved for the bill to ensure that there is payment of that. So our engagement is ongoing.
Waziri huyu pia akitakiwa kueleza sababu ya SHA kudinda kugharamia matibabu ya Ariana Wanjiru, mtoto aliyeaga dunia nchini India, na badala yake SHA ikalipia shilingi 23,000 peke yake.
Ariana suffered from Pearson disorder, and she is the 10th patient in the world to get that particular disorder. So there's no way the ministry would say that they are not aware of such a patient who has such a rare disorder, and the hospitals in India have actually been using her case as a success of a Pearson's disorder that has been treated. It's a genetic disorder that has been treated. Honorable Speaker, unfortunately, we lost baby Ariana. Her bill, as it were by the time she passed on, Honorable Speaker, was 1.6 million. What SHA has paid now is 23,000. And therefore, can't we use then this case to gauge whether SHA is working or not working? Because 23,000 out of 1.6 million is such a small and negligible percentage, Honorable Speaker. And you cannot keep leading statistics. This is what we have put as money. This is what this are the number of patients that have been taken care of. Give us on this very specific case that you must be aware of, because it's a very rare disorder. You must be very aware of baby Ariana. Tell us why SHA has paid 23,000. First, confirm whether SHA has paid 23,000. And secondly, tell us why SHA can pay 23,000 out of a bill of 1.6 million.
Kuhusiana na wanaoishi na ulemavu na magonjwa kama kifafa, Barasa ameeleza mikakati iliyowekwa ili kuhalalisha dawa yoyote kutumika katika matibabu hapa nchini. Ambapo ameweka wazi kuwa dawa zipo na kuwa wameweka juhudi za kuhakikisha kuwa upatikanaji hapa nchini kutoka asilimia 20 hadi 50 ifikiapo mwaka wa 2026. Immaculate Karimi, Undugu TV.